Funza juu ya nini hutokea ukimpenda Mungu. Nini hutokea ukimpenda Mungu? Kama Jumapili hukuwepo ibada ya kwanza wala ya pili, hebu nyosha mkono wako. Yaani mmepoteza mambo mengi sana. Mwende mkaangalie kwenye mtandao, lilikuwa ni somo zuri mno. Ni sio somo la kukosa, naomba ukaangalie kwa sababu hatujawahi kuwa na somo la namna hiyo hapa kanisani. Lilikuwa somo zuri sana. Lakini leo nataka twende kwenye kile ambacho tumeshazoea wote kwa tunakiangalia kila mara, ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. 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 Hebu mmoja asome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwingine asome mstari wa 6 mpaka wa 10. Mwingine asome mistari iliyobaki. Simama, soma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, na kuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausuki, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Mstari wa
hautafuti.
unaofuata mwingine, mstari wa 6. Mstari wa 6.
Wakorinto wa kwanza sura 13 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Haufurahii, haudhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Mwingine amalizie mistari iliyobaki.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami nilivyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini watu wote tuna Biblia, tuanze kusoma wote kwa pamoja kuanzia mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ni Jumanne. Kwa ajili ya somo tunaloendelea nalo, fanya hivi: kila siku soma hii sura yote ya 13 ya Wakorinto wa kwanza 13, isome yote. Unaposoma soma kwa sauti, soma yote, unasoma kwa sauti. Unapomaliza anza kusoma mstari mmoja mmoja, unafumba macho, unajaribu kuusoma kutokea moyoni bila kuangalia. Unaenda mstari wa pili, unaenda mstari wa tatu, mpaka utakapomaliza mistari yote 13 ya sura hii. Ni sura ya 13 na ina mistari 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kila siku utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye hiyo sura. Ukisoma kila siku utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona katika hiyo sura. Na mimi nakusihi, tunakwenda kwenye utendaji wa kile ambacho Biblia inasema. Kufahamu kichwani hakuna maana yoyote. Kuelewa kana kwamba unakwenda kujibu mtihani hakuna maana yoyote. Isipokuwa kinachotakiwa ni utendaji. Kitu ukishakielewa ukifanyie kazi. Na suala la upendo kwa mujibu wa hili andiko Kwamba upendo ndio lililo kuu. Haya mambo mengine yote tukishatoka hapa duniani hayatakuwa na maana tena. Mambo ya imani hayatakuwa na maana tena. Kutumaini kile Mungu atafanya baadaye hayatakuwa na maana tena. Lakini swala la upendo ni la kudumu, kwa sababu upendo ni namna ya Mungu. Swala la upendo ni la kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunavyoangalia hii sura, maana yake tunaangalia ule upendo kati ya wewe na wanadamu. Tuliangalia upendo kati ya wewe na Mungu. Tulijifunza Jumanne, tulijifunza Alhamisi. Leo na Jumapili tukamalizia kwa kuzungumza kwa upana sana. Leo tutajifunza juu ya upendo kati yako na wanadamu. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 tuliona vile ambavyo 37, 38, 39, vile ambavyo Yesu aliwataka wanafunzi wake wampende Mungu, halafu wawapende wenzao kama vile wanavyojipenda. Na mimi nilisisitiza ni lazima uipende nafsi yako pia. Kuna watu wengine hawapendi nafsi zao, na ile hali ya kutokuipenda nafsi yako ndiyo inayosababisha usiwapende wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unapokuwa sio kwa watu wengine, pengine inaweza ikawa ikamaanisha hata wewe mwenyewe hujipendi. Kwa hiyo tumeshaona upendo unaoelekea juu kwa Mungu. Sasa tuangalie upendo unaokuwa ni wa mlalo, ni kati yetu na watu wenzetu, ambapo tunaona kwamba tunaambiwa tuwapende wenzetu. Sasa ili tujue kuwapenda wenzetu kuna maanisha nini? Maana ni rahisi kusema unampenda hata mume, hata mke, unaweza kuwa unasema unampenda, kumbe humpendi. Hata mtoto unaweza ukasema unampenda, kumbe humpendi, kwa sababu Biblia inasema kama una mtoto halafu unamuona anafanya mambo ya ajabu ajabu, makosa, hutaki kumkemea, hutaki kumchapa, hutaki kumzuia, wewe humpendi. Kwa maana upendo haufurahii udhalimu. Sijui unaelewa? Kama kuna mtu unampenda, hutataka afanye mambo mabaya, na wewe una mamlaka juu yake. Kama ni mtoto, basi unamwambia hapana, anarudia, unamchapa. Kwa sababu Biblia yenyewe imesema usimnyime mtoto mapigo, kwa maana yale mapigo yataondoa ujinga kwenye nafsi yake. Sasa kuna wazazi wanadhani ni upendo kuwadekeza watoto. Kuna wazazi wanadhani ni upendo kutowafundisha kazi watoto. Yaani unakuwa na mtoto hutaki afanye kazi, anakaa tu. Kwa unakuta sasa hajui kupika, hata kama ni wa kiume ajue kupika. Hii dunia ina mambo mengi. Hajui kufanya usafi, umeshampa chumba chake, hatandiki kitanda, hafui mashuka yake, pananuka chumbani, pamejaa mavumbi, hafanyi usafi. Halafu wewe unadhani ni sawa wewe mama au baba kwenda kumfanyia usafi wakati ni mkubwa.
Hapo humpendi. Anayempenda mtoto wake hatafurahia udhalimu. Kwa tutajifunza upendo ukoje, kwa sababu mara nyingi watu wanaotuonya, watu wanaotukemea, wakati mwingine maneno yao sio matamu sana kwenye nafsi zetu. Tunaweza tukadhani ni wabaya. Halafu watu wanaotusifia kwa uongo, wanaotupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, tunaweza tukadhani hao ndio watu wazuri kwetu, wakati kumbe hao ndio hawatupendi. Kwa hiyo tunataka tujifunze, tujue kwani upendo ni nini, na upendo unaposemwa na maandiko ni kitu gani hasa, na kupenda ni kufanyaje. Mfano, kijana anaweza akasema anampenda msichana na kupenda, na msichana naye akasema sasa si mambo ndio haya, nataka nipendwe. Naye anasema na mimi nakupenda. Yule kijana akamwambia, sasa najuaje kama nakupenda? Unanipenda? Lazima ukubali kulala na mimi. Binti anajua, hajafundishwa neno la Mungu, hajui hata maadili ya kawaida, tuachilie neno la Mungu. Kuna wazazi wengine mnakaa na watoto wenu kijinga kijinga, hutaki kuzungumza na watoto wako, unafikiri wataelewa mambo ya dunia hii. Usipowaambia wewe, watafundishwa na dunia, na dunia kule haiwafundishi mambo sahihi. Sijui inaeleweka? Sasa kijana anamwambia, najuaje unanipenda? Kama unanipenda kweli, basi ulale na mimi. Binti analala naye, anashangaa yule kijana hana habari naye tena, kumbe alichokuwa anataka ni hicho tu. Baada ya hapo hana habari naye tena, yuko na mdada mwingine. Ndicho chanzo cha baadhi ya mabinti zetu kuwa na akili zimeharibika, kwa sababu alidhani alivyoambiwa na kupenda ilimaanisha hivyo. Sasa tutavyoendelea kujifunza tutaelewa kwani kupenda ni kufanyaje, kwa sababu hata kama ni kijana wa kiume bado hajaoa na binti hajaolewa, upendo si maana yake wakalale pamoja. Sio upendo, sio upendo. Upendo ni kitu kingine. Utasemaje unampenda mtu umemwona leo tu sokoni unasema unampenda? Wote ambao wanasema kuna kamuona tu mtu sokoni bado hamjui, hawezi akasema anampenda. Upendo huwa unaenda kwa mtu unayemfahamu. Upendo unaangalia mambo yote yanayomhusu mtu kwa ujumla wake. Kile ambacho watu huwa wanasema upendo sio upendo, ni tamaa. Tamaa ya ngono haiwezi ikawa ni upendo. Ingelikuwa ni upendo, mtu asingelisema nampenda huyu na huyu na huyu na huyu, na kama hajaoa ataoa wangapi? Kama atasema ni upendo tu anaowapenda kama dada na kaka, basi asingeliwataka kwa mapenzi. Nikisema hivyo naeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo ni nini? Kwa sababu upendo hauendani kabisa na kusema umempenda mdada ukataka kulala naye. Kesho atakwambia nina mimba yako, ukasema mimi siko tayari kuzaa. Linakuja jambo la pili.
Nenda kaitoe hiyo mimba. Alikuwa anakupenda? Swali, alikuwa anakupenda? Umeona? Ina maana haukuwa upendo. Na ni vizuri mkaelewa. Nadhani labda nimeanzia huko ili tuelewe vizuri, kwa sababu bila kuzungumza mambo ya kawaida haya watu wengi huwa hawajui, hasa vijana wa kiume. Usidhani unapopenda mtu kwa ajili ya ndoa upendo utaanza ni mkubwa hivi kama ilivyo msalato na kikuyu urefu wake. Upendo unaanza mdogo hivi. Unavozidi kumfahamu mtu ndipo unavoendelea kuongezeka. Lakini tamaa inaanza kubwa. Unavyoendelea kumfahamu mtu, hiyo hali unayodhani ni upendo inaendelea kupungua. Ndiyo maana yule Amnoni alivyombaka dada yake hakumpenda tena. Wakati alikuwa anasema anampenda mpaka anaumwa, na ndivyo mnavyoambiwa. Sasa wewe kama hapa ni mama na una watoto wa kike, waambie waelewe maana ya kupendwa ni kufanyaje. Anayempenda hatataka kulala naye kabla ya ndoa. Anayemtaka hatataka kumdhalilisha, kwa sababu kulala naye kabla ya ndoa ni kumdhalilisha. Sasa ameshakuwa mke wa mtu kabla baba yake hajajua. Ameshakuwa mke wa mtu kabla kanisa halijajua. Huyo mdada ameshaharibika. Na anaharibika huyu dada yeye kwa ujinga wake, kwa sababu haelewi, ila anayemharibu ni huyu mkaka. Lakini ukishaokoka kwa sababu ya kumpenda Mungu, unaogopa kufanya jambo ambalo likitendeka litaleta shida kwa unayemtendea. Unafahamu sina lengo la kumuoa akiwa mjamzito. Hili jambo likijulikana likampotezea masomo, likamfanya asieleweke nyumbani kwao, likamfanya apoteze huduma. Unapokuwa unampenda hautafanya hayo, kwa sababu upendo haufurahii udhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haufurahii nini? Udhalimu. Tunaanza na hiyo mistari mitatu ya kwanza. Mistari mitatu ya kwanza imesema, inataka tuone tu umuhimu wa upendo, na unathaminiwa upendo kuliko vipawa na karama. Hebu sema, upendo ni wa thamani kuliko vipawa na karama. Rudia tena. Rudia tena. Kwa sababu ukisoma sura ya 12, upendo ndio kigezo cha hizo karama. Tumeambiwa na waonyesha njia iliyo bora zaidi. Unataka vipawa, anza na upendo, vipawa vitakuja vyenyewe. Sasa unaweza ukawa na vipawa wakati umeshaupoteza upendo. Havina maana, kwa sababu kuna siku vitaisha na faida yake haitakuwepo. Lakini upendo ni kitu endelevu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndivyo alivyo upendo. Mungu wetu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upendo ndio ukamilifu wa maisha yetu. Tunajua umekuwa unapokuwa na upendo.
Tunajua umefanya nini? Umekuwa unavyokuwa na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano. Mko labda wakina mama au wakina baba au vijana watatu, A, B na C. Wote watatu mmeambiwa na mchungaji, Jumapili hii utahubiri. Sawa sawa. Unakuja Jumapili, mchungaji anasema nimebadilisha mawazo. Wewe hutahubiri, atahubiri fulani. Sasa mchungaji hajatoa maelezo ni kwa nini kabadilisha mawazo. Wachanga wa kiroho huwa wanasemaje? Kwa nini mimi nimeachwa? Kwa nini aambiwe yeye? Na maswali unayokuwa nayo ni sababu ya kutokuwepo upendo wa kimungu kwako wewe, sio kwa mhusika. Mhusika amekuonea, ni sawa. Amempendelea fulani akaona wewe huna maana, ni sawa. Ila wewe unavyoitikia wakati jambo linatendeka, wewe unavyoliitikia jambo linavyotendeka, ndio inaonyesha umekuwa, kwa sababu una pendo la kimungu. Kesho bado uko na furaha, na ukipewa jukumu lile lile huziri, ukasema siku ile mlikuwa mnanichezea tu akili, leo sitaki. Umenielewa? Watu wengi mpaka kwenye huduma hivi wanaharibikiwa kwa sababu ya kuwa hawajakuwa kwenye eneo la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajakuwa kwenye eneo la upendo. Sasa huo huo mfano wa ABC, mfano ni waimbishaji wa sifa. Umeimbisha, alafu mwenye kusimamia kipindi anaona huimbishi vizuri, angependa amlete mwingine. Akikwambia acha, aanze mwingine. Tayari unaweza kukuta huyu anayeambiwa acha ndio mtakuwa mmempoteza, hatatokea tena kanisani. Inafika hatua mnasababisha hata mwenendo wa Roho Mtakatifu tunaoongoza ibada tunakuwa tunashindwa kufuatisha kwa kuwaza matokeo. Huyu ataelewa ninavyomwambia acha sasa aimbishe huyu, kwa sababu ya kile ambacho Mungu anataka kufanya. Lakini kwa sababu watu bado ni wachanga, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu bado ni wachanga, hawajajua. Kwa sababu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu, anayeongoza ibada ameona sifanyi vizuri, amlete mwingine. Hii hainimaanishi mimi sina thamani, haifanyi kwamba mimi sina maana, haifanyi kwamba mimi sina utumishi. Aliyekuwa kiroho ataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Mama Dani, naomba uje. Ukiwa umeshaanza kuelewa kanuni, mtasababisha watumishi wanapokuwa makanisani wataendesha ibada kama Roho anavyowaongoza. Mwambie aliyeko dukani amlipe huyo mtu wa duka, mimi baadaye nitamlipa. Umeelewa? Kama ni matofali ni 140,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuta tunakuwa tunaogopa wakati mwingine kufanya kazi. Unakuta kwa mfano labda umewaweka watu wawili watatu wafanye kazi labda ya ushemasi, unaona mmoja hafanyi kazi vizuri, kumwambia unafanya kazi vibaya unaweza ukampoteza hata kanisani asifanye nini, asije. Hii inaonyesha watu hamkui. Yaani kuambiwa jambo kwa nia njema, kwa nini iwe ni sababu inayokufanya hata kanisa hutaki tena? Maana yake hujakuwa. Yote hii ni kwa sababu upendo hujauruhusu ufanye kazi, kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Maanake Roho anakuja anaanza kubadilisha, unaondoka utu wako wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaondoka nini? Utu wako wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa sababu ya kwamba watu hawajakuwa. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu hata ameshakuwa nabii, mtu ameshakuwa na utumishi, mwinjilisti. Unaweza ukamkuta mtu ni mtumishi na anatumika kweli kweli kwenye maeneo mbalimbali, lakini eneo la upendo hajakuwa. Kwa hiyo ndio sababu inayofanya watumishi kama mimi hapa, jambo dogo tu kwenye kikao mnasikia nimekuja kuambia mimi sasa Calvary sipo tena, nahama, naenda kuwa na dini yangu. Na kuwa na dini yangu siku ya kikao tena, siku hiyo hiyo tena nafukuza wengine, nafanyaje au na huko nako natoka. Tatizo sio watu, tatizo ni mimi sitaki kukua kwenye eneo la upendo. Hivi sijui mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Hata watu wanaokuwa wameoa na kuolewa, wanavyokuwa wanafanya talaka, mtu mwingine anaweza akataliki hata mara tatu. Tatizo sio hao watu wanaowataliki, ni yeye mwenyewe moyo wake una shida kwenye eneo la nini? La upendo. Sasa hebu tuangalie, hata kama muda umeenda, nilikuwa natoa hivyo ili uelewe kwamba tunazungumza kitu gani. Tuelewe kabisa Biblia inatutaka tuweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Biblia imesema hapa, amesema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Biblia inasema katika mstari wa 4, Wakorinto wa kwanza sura ya 13, upendo huvumilia. Yaani upendo huvumilia. Maana yake nini? Upendo unakupa tabia moja ya tofauti sana na wanadamu wa kawaida. Unaweza kuchukulia mapungufu ya wenzako. Una uwezo wa kuyachukulia mapungufu ya wenzako. Ndio maana ya kuvumilia. Kuvumilia kuna maana ya kwamba ninajua miezi miwili ijayo huyu mtu hatakuwa hivi. Ninajua mwaka mmoja mbele huyu mtu hatakuwa hivi. Ndio maana ya upendo. Hata mtoto wako kama huwezi kumvumilia, ina maana humpendi.
Upendo unavumilia. Una mume, una mke, ni lazima uweze kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na uwezo wa kumpa muda. Unampa muda kwamba atabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu mwenyewe alivyosema, nikae nanyi hata lini? Anawapa muda wafikie hatua ya kuwa vile anavyotarajia yeye. Kwa sababu upendo unatoa kila ambacho wewe mwenyewe unacho. Basi kwa kuwa hata wewe unakuwaga na mapungufu na makosa, ndiyo maana unamvumilia mtu mwingine, kwa sababu wewe inawezekana kwenye eneo fulani wewe huna shida, lakini kwenye eneo lingine na wewe una shida, mpaka wanakaa na wewe wamekuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kujua ni mangapi wamenivumilia pale ndani kwangu, kwa sababu siwezi kujisema kwamba mimi ni malaika. Lazima mke wangu kuna vitu vingi atakuwa amenivumilia. Watoto wangu kwa kuwa sasa hivi ni wakubwa watakuwa wamenivumilia, na wale wengine nao kaa nao watakuwa wamenivumilia. Huo ndio upendo. Upendo una tabia ya kumvumilia unayempenda, kwa sababu kwanza anajua hayafanyiki makosa hayo makusudi, yanafanyika kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanafanyika hayo mambo kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa kibinadamu. Kama nimesema saa 2 niletewe hapa chai, halafu hiyo chai haikuletwa, nisipokuwa na fujo na kelele na nini, hii inaonyesha nimemvumilia huyo niliyemwambia saa 2 niwe na chai. Lakini nikianza fujo, nikianza kelele, nikasemaje, au hata nikapiga mtu au nikafukuza mtu, inaonyesha nimekosa uvumilivu. Na kukosa uvumilivu sio kwa sababu ya kosa lenyewe, ni kwa sababu ya kutokuwa na upendo. Maana upendo unavumilia. Hebu sema upendo unavumilia. Sema tena, upendo unavumilia. Lugha rahisi nimesema ya kuvumilia ni kumchukulia mtu mwingine ukamwelewa mapungufu yake na madhaifu yake. Ukichukulia kwamba watu ni wakamilifu na kila wanachokifanya wamekifanya kwa makusudi, hakuna mwanadamu utakayekaa naye au kufanya naye kazi. Hakuna. Kwa sababu kila mtu ana namna yake. Sijui tumeelewana? Yaani kuna watu wengine tu jinsi walivyo, anaweza wewe usimfurahie hivyo tu alivyo, na yeye vile ulivyo anaweza tu asikufurahie. Haujatenda dhambi, haujafanya kosa lolote, ni ubinadamu tu. Sasa wako wengine ambao huwa hawataki kuchukulia kipengele hicho, wanajiweka wao kuwa wako upande wa malaika, hawakosei, hawana pungufu, hawana kosa, ila anasimama kwenye upande wa hukumu ya kuhukumu mwingine, anasimama kwenye upande wa kumkataa mtu, asijue kwamba hata yeye anaweza pia akakataliwa kwa sababu ya hili na lile na lile na lile.
Maadamu amekukubali, sio kwamba unafaa kwa kila jambo, ni kwa sababu ya upendo, na upendo unafunika yale makosa. Ukiwa unaona kila kosa, kila kosa na unalipa maksi zake stahili, huyo mhusika humpendi, ila upendo unafunika wingi wa makosa. Angalia waraka wa Petro sura ya 4 na mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na mstari wa 8. Neno linasemaje? Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Ukishaona watu wako bize kuonyeshana makosa, hapa ulinikosea, pale ulifanya hivi, pale sijui nini, elewa tatizo lililoko ni kukosekana kwa upendo. Hata mkiwa mme na mke, kila saa umenikosea hiki, hujafanya sawa kile, unakosea unavyotembea, unakosea sijui unavyofanyaje, unavyokula unakosea, watu wanavyotakiwa kutafuna hawatafuni hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya kukosekana upendo. Lakini upendo unasababisha hayo yanayodhaniwa ni matatizo, ni makosa, hayaonekani. Ndio maana ya upendo. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Dhambi tafsiri yake ni kukosa lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepatana tukutane saa 3. Niko bize nataka kuchumbia. Sasa tumeambiwa twende hospitali na tumepatana saa 3 tuwe hospitali, ndipo tutakuwa tunafanyiwa uchunguzi wa afya zetu, tupeleke ripoti kwa mchungaji. Saa 3 hujafika, saa 3:30 hujafika, hapo umekosa lengo. Hata kama hiyo sio dhambi, lakini hilo ni kwamba umekosa lengo. Haiwezi ikawa ndio kigezo kwamba sasa nimekuja saa 4 kasorobo, niko na hema, nakimbia, nimechelewa, samahani sana, nimechelewa, kuna mambo yalinikuta huko, sasa twende kwa daktari. Nani? Nimeshajua wewe haunifai, kuanzia leo uchumba umekatika leo. Lakini upendo unasitiri wingi wa dhambi, kwamba nimekosa lengo la muda, lakini kwa kuwa unanipenda unafunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya upendo. Kwa hiyo unamvumilia mtu kwa sababu yale makosa yake na mapungufu yake unayachukua upande wako, unakuwa kama unamkomboa. Ndivyo upendo ulivyo. Kingine amesema upendo unafanyaje? Kinachofuatia hapo, upendo unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukipata nafasi nenda ukasome, lakini tutapita mstari kwa mstari kufanya commentary tuweze kuelewa, tuwe na ufahamu unaofanana. Upendo unafadhili. Ukiona anachotaka huyu mwenzako hapa ni kuchukua, elewa hakupendi. Ndicho hicho nilikuwa nasema, kama ni kijana anapotaka kulala na mdada, maana yake kuna kitu anataka achukue kwake.
Hapo sio upendo. Upendo una tabia ya kutoa. Kwa kuwa sio mimi dada niliyekwambia kaka nakupenda kwa mara ya kwanza, ni wewe kaka ndio uliyeniambia unanipenda. Sasa huwezi kuanza tena kusema unanipenda kwa kuanza kutaka vilivyo vyangu. Hivi vilivyo vyangu ninatakiwa nivitoe kama mwitikio wa upendo unaonionyesha. Na moja ya kunionyesha upendo ni kunithamini kama nilivyo nikiwa mwanamke, kuniheshimu, ili hata wazazi wangu waone thamani yangu, ili hata kanisa naloabudu waione thamani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, kama umeokoka, elewa haya mambo, elewa unapokuwa hey, kumbe mchungaji Saidi nilikuwa sijakuona, kumbe mchungaji Saidi na yeye yupo. Simama wapungie mkono wapendwa. Unajua nisipovaa miwani nakuwa sioni vizuri. Huyu mchungaji Saidi ni mchungaji wetu Singida, na amekuja kutuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukasema unapenda. Kijana, usiseme unampenda binti kwa kumtaka kimapenzi. Hii inaonyesha kabisa hujakuwa kiroho. Huwezi ukampenda mdada kwa kumtaka kimapenzi. Ile sio upendo, ile ni tamaa. Na unapaswa ungoje huyo mwanamke mwitikio wake kuja kukupa hicho unachokitaka, iwe katika mazingira sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe binti, tambua anayekupenda, mtambue. Wengine hata wanaowapenda hamwajui, mnawakataa, mnaenda kwa hao wasiowapenda, ndio mnaishia kwenye hayo mambo. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema upendo unafadhili. Kufadhili ni kufanyaje? Ni kujibu mahitaji ya huyo unayempenda. Ndio maana ya kufadhili. Huwezi ukasema unanipenda, niko natokwa na majasho na wewe una kitambaa hakijatumika, hutaki kunipa. Niko na kiu, nataka kufa na kiu ya maji, na wewe maji unayo, hutaki kunipa. Niko natembea mpaka suruali imechanika huku, ninashonelea, naweka viraka, hutaki kunipa. Huwezi ukasema penda. Upendo una tabia ya kumwangalia huyu amekosa chakula, unampa chakula. Huyu amekosa maji, unampa maji. Huyu anaumwa, tumeomba haijawezekana kupona, anatakiwa apelekwe hospitali, unamsaidia fedha ya hospitali, unamfadhili, manake unampenda. Sijui tunaelewana jamani? Punga basi mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo upendo ulivyo. Upendo hauangalii unachotendewa wewe, ila upendo unaangalia unachomtendea unayempenda. Elewa hicho. Kuna watu wengi makanisani wamekuwa na matatizo kwa sababu wao wameenda kanisani kungoja kuonyeshwa upendo, wakati walitakiwa waende wakaonyeshe upendo wao kwa watu. Na watu wanaoa na kuolewa wakiwa wanangoja kwenda kuonyeshwa upendo, na Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema ukioa ukaonyeshe upendo, ukiolewa ukaonyeshe upendo. Ingawaje mwanamke hajaambiwa ukapenda, ameambiwa ukatii. Hutamtii usiyempenda. Kwa hiyo unaenda sio kwenda kungoja, ngoja nione kama ananipenda, ngoja nione, kwa sababu hajanipenda na mimi nafanya hivi, kwa sababu hajanipenda na mimi nafanya hivi. Ndio maana watu wanaishi maisha ya uchungu, ya kulia, ya mateso kila siku. Sikia, hutakuwa na mume mkamilifu, hutakuwa na mume mkamilifu hata siku hii.
Hutakuwa na mke mkamilifu hata siku hii. Ukitaka raha ya maisha yako, wewe fanya wajibu wako, usingoje wajibu wake kwanza. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Unalo deni kwa sababu Mungu amekupenda wewe kwanza, una deni la kuwapenda watu. Hivyo, na ukishaanza kupenda ndipo furaha yako inakuja. Furaha yako haiji kwa kungojea wa kuonyesha upendo. Hamna, haiwepo. Upendo unapoutenda ndipo unajisikia raha, unasikia amani, unasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwonyesha mtu upendo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwonyesha mtu upendo ndipo ambapo wewe utajisikia vizuri. Hebu angalia Warumi. Warumi sura ya 13 na mstari wa 8. Biblia inasema msiwiwe na mtu chochote. Yaani usiwe kuna mtu anakudai. Jamani, na wenyewe huo nao ni Ukristo. Kama kuna mtu anakudai hujamlipa, mfuate umwambie nisamehe, nimechelewa kidogo. Lakini kama kuna mtu anakudai na unacho, mlipe anachokudai. Huo ni Ukristo. Biblia imesema usiwiwe na mtu yeyote kitu. Lakini deni unaloruhusiwa kuwa nalo na unatakiwa kuendelea kulilipa. Na kama unavyojisikia nimepunguza mlipo wa mzigo wa madeni, ukipenda unajisikia nafsi yako inapata raha, kwa sababu hilo huwa ni deni. Isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Jumapili nimesema ikiwa unampenda Mungu utaishika amri yake na Mungu mwenyewe atakupenda. Nikaendelea kusema kwamba inafika hatua Mungu mwenyewe anakutamania, kama vile mwanaume anavyomtamania mwanamke na kama vile mwanamke anavyomtamania mwanamume wake, ndivyo Mungu atakavyokutamania ukiwa umempenda yeye. Sasa kama unampenda Mungu utawapenda watu, na hilo ni deni. Unapolitimiza unajisikia raha ya kwamba nimetenda kile ambacho Mungu ananitaka nitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni wachokozi, wachokozi. Watu wana mambo mambo yanayostahili ukasirike, uwachukie. Hapo ndipo penye kuonyesha upendo. Unawasamehe, unawatendea mema. Usingoje ujisikie vizuri ndipo utende. Hapo hapo unapojisikia vibaya ndipo tenda unachotakiwa kutenda. Huyu kwa vile alivyosema jana na hivi nimesikia anavyonisalimia sasa hivi simwitikii. Unapoacha kumwitikia unatenda dhambi. Najua kibinadamu ni sawa tu, kwa sababu ameudhi moyo wako, lakini tena we mwenyewe wala usingoje akwambie yeye mwenyewe, mwambie Bwana asifiwe, Mungu akubariki sana, nakupenda. Hata kama jana alikusema maneno ya ajabu na wewe umeyasikia, moyo unauma, unatamani hata usingemwona. Kama anakuja hivi ni kama nitembee niende huku, lakini unakutana naye na kwa ujasiri unamfanyia hivyo. Hilo ni tendo la upendo, unalifanya kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mko mahali ambapo ni watu wananunuliana soda, maji, nini, chipsi, Mnunulie kama una pesa. Hiyo ndio itavunja ile hali uliokuwa unajisikia ndani, na huo ndio Ukristo. Jamani, nawaambia mambo ambayo mimi mwenyewe nayajua, na mimi ni mwanadamu jamani. Watu huwa wanaudhi jamani, watu huwa wanasema, watu huwa wanatenda vitu, moyo unakasirika, unatamani mtu ungemwona mvunje mguu, moyo kabisa unaongaza hivyo. Lakini sasa unakuta neno la Mungu limesema msamehe. Basi unatenda kwa ajili ya Mungu wako, na utajikuta kumbe ukitenda ile hali inafanya nini? Inaondoka, unarudi kawaida, umemshinda shetani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio Kristo. Acha yale mambo ya watu eti wanasali kanisa moja lakini huwa hawasalimiani, ila wanasalimiana wakiwaona watu. Hiyo ni dhambi na hiyo ni kutunza, mwisho utakuwa na pepo. Usiwe unaruhusu kitu ndani kinakutokota kwa sababu yoyote. Wakati mwingine hata sababu hamna. Unavyoona hata sababu hamna, elewa huyo ni nani? Ni pepo. Kwa sababu ukianza tu, yani mimi nikimuona Mama Sawe, yani moyo wangu Na yeye sasa huyo Mama Sawe anakuja na magauni, anakuja amependeza na mabangili yake na nini, unasema na mabangili yake anajidai. Basi kanunue mabangili, kama mabangili ndio yanayokusumbua, kanunue mengine mpe. Unapovaa mabangili Mama Masawe unapendeza sana, chukua naye. Moyoni unalia kwa sababu hayo ndio yanakusumbua, lakini chukua mengine. Haleluya! Utashangaa kitakachotokea. Pa! Ile hali ya kumchukia inaondoka. Wengine hapa jamani, tuambizane tu ukweli, kwa sababu ana gari simpendi, ningekuwa mimi ndio ninalo gari. Kwa sababu ana kazi nzuri, amechumbiwa na yule mkaka ni mwaza mimi. Toka siku hiyo humtaki. Yeye ndiye anayesifiwa tu kila siku, sio mimi. Kwa hiyo humtaki. Hiyo ni dhambi inayokuotea mlangoni, ishinde. Unaishinda namna gani? Kwa kumwonyesha matendo ya upendo. Matendo ya upendo sio hisia. Huwa nasema mara zote, kumbe huwa hamjaelewa ninavyomaanisha. Maana yangu ni hiyo kwamba unajisikia kweli kama vile huyo mtu ungempiga ngumi, huyo mtu ungemfinya angalau moyo wako ungefanya. Ukianza kuona hivyo, wewe tenda tendo la upendo kwa makusudi. Hiyo ndio kwamba upendo sio hisia. Mpendo ndio maana maagizo kumpenda, unamtendea matendo yanayoonyesha kwamba ni ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Na jamani, huo ndio Ukristo. Hata kama upo kwenye wokovu miaka 10, miaka 20, miaka mingapi, kama swala hilo linakushinda, hujakuwa na hujamjua Mungu. Maana Mungu mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana najua wakati mwingine tunahama makanisa kwa masababu maalum za Mungu, lakini utakuta watu wengi hasa hawa waliookoka hawa, anakaa miaka 2 kanisa hili amehama, anakwenda kanisa lingine miaka 3 amehama, wakati mwingine hata mwaka haufiki amehama. Tatizo ni moyo wake, anatakiwa kupona eneo la upendo. Wanadamu hawa wataendelea kuwa hivyo hivyo unavyowaona, na hautakuta walokole wakamilifu hata siku moja. Hata watumishi hautawakuta wakamilifu, wanaongea kila siku unachopenda wewe, kwa sababu tatizo la watu ni mambo atakayosema mhubiri siku fulani, alisema maneno fulani, Yaani yale maneno nilimwangalia sikumwelewa. Yaani Mungu anajua tu. Ndio maana leo sitaki kwenda hata kanisani. Nenda kanisa lingine. Haya, nenda kanisa lingine. Huyo Yesu, kama huyo mchungaji naye anahubiri maneno anayopewa na Yesu, unashangaa yanajirudia. Na huyo mchungaji naye ana pepo lile lile, unaenda kanisa lingine. Sio pepo, wewe una matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una nini? Una matatizo, unahitaji upone. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo na fadhili. Lakini kitu kingine, upendo unafanyaje? Amesema upendo hauhusudu. Hauhusudu. Neno hauhusudu maana yake nyingine ni kwamba wenyewe hauoni wivu. Kuhusudu ni kuwa na wivu, ni kuwa na kijicho. Sio kwa nini Waswahili wana maneno mawili kwenye neno hilo hilo. Kuhusudu ni kuwa na wivu, ni kuwa na kijicho, ndio kuhusudu. Lakini inafikia hatua hutaki hicho kitu kimfikie. Amepata kazi nzuri yenye mshahara mkubwa, sio kwa nini? Hiyo hali inaonyesha huna upendo. Unatakiwa kufurahia mtu anapopata jambo jema. Likitokea jambo jema kwa mtu fulani halafu hufurahii, manake wewe unamhusudu. Kuna jambo jema limempata, lakini wewe hutaki lingempata. Unakuwa na kitu kinachoitwa husda, husuda, husuda. Husuda ni aina ya wivu inayosababisha usitake jema limfikie mtu fulani. Ni kijicho, lakini chenye namna fulani hivi. Yaani nafikiri hiyo kitu anapaswa tu awe nayo mchawi, kwamba unataka jambo fulani jema lisimfikie. Na hii mara nyingi ipo kwa ndugu. Hivyo unajua kwamba mliozaliwa tumbo moja, wakati mwingine shetani huwa anaweka mambo ya ajabu sana. Unaweza ukakuta ndugu yako ana watoto na wewe una watoto. Watoto wake wanapofanikiwa unaona kama vile haistahili, wanatakiwa wafanikiwa watoto wako. Sasa namna ile ile inakuja na makanisani. Madam yule anapatwa jambo fulani, ni kama vile haikufaa, ilitakiwa ile jambo jema lije kwangu. Hiyo kitu inaitwa husuda. Ni roho kabisa na ina nguvu ya kichawi nyuma yake. Usiruhusu ishike moyo wako, kwa sababu hivyo unavyomwonea husuda mtu mwingine ndivyo unavyojiharibia wewe mwenyewe. Kuna siku nitazungumza jinsi upendo ulivyo na nguvu ya kusababisha mema ya kujie, jinsi ambavyo upendo ni silaha. Watu wanaona upendo kama ni kitu poa poa tu. Upendo una nguvu na ni silaha kabisa, unaweza kuitumia kumharibu adui yako. Upendo. Unadhani labda chuki ndio itamangamiza na kumuondoa adui, kumbe chuki inakuharibu wewe, lakini upendo unamwangamiza adui yako. Kama kuna adui kabisa na amechagua kuwa adui yako, upendo utamwangamiza adui yako. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa sababu ukimpenda adui unampalia makaa.
Hiyo ni silaha kubwa sana, tena ya moto juu ya kichwa. Hebu weka makaa ya moto kwenye kichwa cha mtu, atakuwa hai? Si ameshakufa. Lakini wewe unapoanza kumchukia adui yako, ndio njia shetani anaitumia kumwokoa adui yako ili wewe upatwe na matatizo. Na ubaya sasa, watu wengine wanakuwa maadui wakati wapo kanisani. Akishaanza kuwa mtu anajifanya ni adui na yuko kanisani, wewe ukiamua kuitikia kumchukia, yale mabaya yanayotakiwa yamjie yeye yanakuwa yanasukumiziwa kwako. Ndivyo Biblia imesema, magonjwa atayatupa kwa maadui zako. Sasa wewe usiwe na adui yeyote kanisani. Kataa kuwa na adui kanisani. Wapende watu, wacha wenyewe wajigonge na kanuni za rohoni, ila wewe dumu katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanadhani ni ujinga. Akikupiga mtu kofi, mpe nani upande wa pili. Wanadhani ni ujinga. Ile ni silaha. Yaani mtu asikudanganye ukadhani kumbe ukifanya hivyo utakuwa mjinga mjinga. Hamna. Hiyo ni silaha kubwa sana. Mtu anayekutendea mabaya na ukajua, mtendee mema. Tenda ukiwa kabisa na nia ya kwamba ndivyo Biblia imesema, ili kisasi kije cha Mungu juu yake, na tenda mema kwa furaha. Na siku mabaya akianza kumjia, usianze kufurahia, ndio alikuwa anagusa mboni ya jicho la Bwana, kwa sababu amesema ukifanya tu hivyo Mungu anazuia hiyo hasira yake isimwendelee. Wewe unaanza kumwambia Mungu msamehe. Ndio silaha zenyewe hizo. Msamehe jamani, astahili hayo mambo, rehema zako ziwe juu yake. Ndio anazidi kukandamizwa. Shabash. Umeona? Yaani hizi njia za Mungu Bwana hazitaki kwenda na utu wetu wa kale. Utu wangu wa kale ungefurahia sana. Rahabu alikuwa ananifanyia ujeuri ujeuri. Sasa safi kabisa. Safi safi. Alafu nasimama, unaona? Ukimchezea mtumishi wa Mungu ndio inavyokuwa. Mungu amesema ukiona hivyo habadilishe, elewa kwamba anayetenda sio Mungu. Mungu hafurahii kama anapoanza kumshughulikia adui yako ukafurahi, anakata. Ile nguvu inafanya nini? Inakata. Ukitaka nguvu ile iendelee kufanya kazi, aendelee kubinywa kama alikuwa anabinywa mguu, abinywe na mkono. Waendelea kusema Baba msamehe, mrehemu. Umeona kanuni zilivyo tofauti? Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya. Upendo hautakabari, ni kutokujivuna. Mungu atusaidie. Wakati mwingine hata kwenye kushuhudia Mungu aliyotutendea tunajisahau. Badala ya kushuhudia kwa kumpa Mungu utukufu, tunashuhudia kwa kujitukuza wenyewe. Ile ni kukosa upendo. Kwa sababu unapomshuhudia Mungu ametenda, unapaswa kuelewa pia yuko na mtu mwingine katika hilo lililofanikiwa wewe, yeye hajafanikiwa. Kwa hiyo tunakuwa waangalifu juu ya lugha tunayoitumia. Lakini ni lazima usimame umtukuze Mungu kwa yale aliyokutendea. Lakini lugha inayotumika uelewe jinsi unavyozungumza, ili isiwe ni kutakabari, iwe kweli unamsifu Mungu. Siku za mwisho kutakuwa na siku za hatari, na moja ya hatari yenyewe watu watakuwa ni wenye kujisifu badala ya kumsifu Mungu. Unaposhuhudia, je, unajisifu au unamsifu Mungu? Ukijisifu, kuna watu watajisikia vibaya, ushuhuda wako haujawajenga. Lakini ukimsifu Mungu hata kwa jambo ambalo wengine wameshindwa, wanajengeka. Hapo unajua ulikuwa unafanya kitu sahihi. Sijui tunaelewana?
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi wahubiri wakati mwingine badala ya kufundisha tuko tu bize kujisifu, kwa sababu mtu unaweza ukakuta anatumia muda mrefu kujisifu tu, hazungumzi neno la Mungu. Biblia inakataza, inatakiwa umsifu Mungu hata kwa yale ambayo yametendeka kwako, iwe unayasema ukiwa unamsifu nani? Mungu. Hujisifu wewe. Sasa unapojisifu wewe, hapo ndipo unatakabari na kuwaona wengine ambao hicho kilichowezekana kwako, kwa kuwa wao hakijawezekana, wao ni wanyonge, wao hawafai, wao hawamjui Mungu, wao hawana imani. Hapo unafanya kwa kutakabari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaijiri wana vimichezo michezo vingi sana vya ajabu ajabu kwenye mtandao, lakini vinasaidia kufundisha tabia za watu. Yaani unakuta mtu tu anamsalimia binti, anakasirika kabisa, mpaka anamrudia mtu, anampiga kofi. Hivi wewe unastahili kuniita mimi, kunisalimia? Mwanangu wewe, mimi sinastahili kuwa mama yako, naweza kuwa na mama kama wewe? Kofi la pili. Wakati kumbe ni kweli ni mama yake. Kuna dada mmoja alipiga mama yake, mama wa mchumba wake, si hamjui, ila na tabia tu hizo za kudharau watu. Hivi mnavyofikiri kwamba mme wangu ni tajiri, mama yake atakuwaje? Utamkuta mama mwenye manguo ya gharama, amevaa maviatu ya gharama, huyo ndio mama yako. Kuna binti mmoja alienda nyumba moja, kumbe mama wa nyumba ile bwana amechukua tu ufagio anafagia. Yeye akajua ni mfagizi tu. Hili nyumba lote hili atakuwa mama wa mwenye nyumba ndiye anafagia hapa. Kumbe ndio mama. Mama wa watu hajamuona anafagia kidogo, kama vile alivyokuwa anafagia kimemfikia. We mdada mwenye kutakabari, anajiona wa maana, wengine wote hamna kitu. Alikasirika, mfagizi tu unafanya mambo haya, kofi. Baadaye yule kijana anakuja kusema, mama, yule binti nilikuwa nasema nitakutambulisha binti nitakayemuoa. Mama anasema, huyu kama mimi ni mama yako, sitaki kuona hii takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui hicho kipengele Mungu atatusaidia vipi. Kwa nini watu tunapenda kudharau watu kwa kuangalia usoni? Hivi utamjua mtu alivyo kwa kumwangalia tu usoni hivi? Siku moja kwa kuangalia alichovaa siku moja. Kwanza kwa taarifa yako, matajiri ndio wao wavai nguo za gharama. Matajiri hata magari hawaendeshi ya thamani. Ni sisi maskini tunataka tujifunike angalau. Angalau umaskini wako unabeba simu kama hii. Ni umaskini tu unatupeleka huko. Simu kama hii ni milioni 4 kasoro. Sasa unabeba simu kama hii. Kwa kweli basi tu. Lakini matajiri kiukweli hawanunui simu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kwa sababu nimenunuliwa na nimeambiwa kwamba angalau na mimi nikiwa naonyesha simu kwa maaskofu nionekane na simu, nilikuwa na simu ya inatia huruma. Ndio maana nimenunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi ukamtambua mtu kwa kumwangalia kwa macho. Hivi mnanielewa wana wa Mungu? Huwezi ukamtambua mtu kwa kumwangalia kwa macho, huyu ana fedha kiasi gani. Kwa hiyo usithamini watu kwa kuangalia usoni. Halafu kwani fedha tu ndio heshima?
Nini usiheshimu uthamani mtu, utu wake ukauthamini? Kuna watu walikosa kazi pia kwa sababu ya kumdharau mtu aliyemkuta mlangoni. Kumbe aliyemkuta mlangoni ndiye mwenye kampuni. Mungu atusaidie sana. Kuna mchungaji mmoja kule Zimbabwe aliamua kujifanya mtu omba omba wa mtaani. Waumini wake wenyewe wakamfanyia vitu vya ajabu. Waumini wake wenyewe. Hivi tunaelewa kweli tunayofundishwa kanisani? Kwa nini tunakuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo hautakabari. Wewe una degree, mimi sina degree, lakini mimi ni binadamu kama wewe. Nithamini nilivyo. Wewe umeokoka, mimi sijaokoka, lakini bado ni binadamu kama wewe. Nithamini. Wewe una mshahara mkubwa, mimi sina hata kazi. Inawezekana hata chakula nasumbuka kwa siku, lakini hiyo sio sababu ya kunidharau na kunitendea vitu vinavyonidhalilisha. Mimi ni binadamu na Yesu alinifia pia. Hakuwafia ninyi tu wenye mishahara mikubwa, hakuwafia ninyi tu wenye mabiashara makubwa, hakuwafia ninyi tu wenye cheo kazini, ni alitufia sote. Kwa nini usinithamini kama mwanadamu mwenzako niliyeoshwa kwa damu ya Yesu kama wewe? Na hata kama sijaokoka, ukinipenda ndio utanifanya nije kwenye ufalme. Kwa nini unakuwa hivyo nje ya vile ambavyo Mungu wako anataka uwe? Unaweza ukaelewa haya maneno yangu? Hebu tuseme Mungu tusaidie. Nyosha mikono yako miwili juu. Dakika moja mwambie Mungu. Mwambie tu Mungu kwamba nisaidie niwe na upendo, niwathamini watu kwa namna unavyowathamini wewe. Mwambie Mungu wewe. Hata watoto wako wenyewe wakati mwingine unawabagua kwa kuwa watoto hao wamezaliwa na mama mwingine sio wewe. Huwathamini kama ambavyo unawathamini wale uliowazaa wewe mwenyewe. Lakini baba ni yule yule mmoja. Kwa nini mwingine umthamini na mwingine usimthamini? Mungu akusamehe, unamkosea Mungu mwenyewe. Unaharibu mioyo ya hao watu unaowaonyesha ubaguzi. Na hapo utakuwa Mungu unamwamshia hasira yake. Waonyeshe upendo watu wote sawa kwa ajili ya Bwana. Mbona Mungu amekuthamini? Mbona Mungu amekupa hicho alichokupa kwa ajili ya wengine pia? Hebu wathamini watu, wape kuwapenda na kuwathamini kwa jina la Yesu. O Babu, tusamehe. Mara nyingi tumejijali wenyewe. Babu, tusamehe. Mara nyingi tumekuwa na choyo na ubinafsi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ponya mioyo yetu. Ponya mioyo yetu Yesu. Ponya mioyo yetu Baba. Wakati mwingine kuna wengine tumewaona ni wa thamani kuliko sisi. Tumekuwa na hali ya kujivuna au hali ya kuwadharau wengine. Baba, utusamehe. Ponya mioyo yetu kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na waweka watu wako hawa mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utaendelea kuwasaidia kuyajua mapenzi yako na makusudi yako. Na mimi pia Mungu ukatusaidie kukua katika eneo hili la upendo, ili tukawe kama vile unataka wewe tuwe, kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.